Habari gani mwanamichezo wa D Exclusive ya Duma TV? Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction, lakini pia siko peke yangu, niko na
Alwatan Abdulaziz.
Bana, leo tutaenda kukuangazia kitu ambacho kilitokea jana pale kwa Mkapa. Jana ilikuwa siku pekee, siku pendwa ambapo Tanzania ilikipiga dhidi ya Burundi. Bana, hii ni mechi ya kirafiki na ni mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa pande zote mbili, yani mashabiki wa Burundi lakini pia mashabiki wa Taifa Stars, yani Tanzania. Bana Abdulaziz, uliona mechi jana eh?
Ya, mechi nimeiona, mechi ilikuwa haiko upande wetu sana sisi wa Tanzania, kwa sababu wote tulienda uwanja wa Taifa kuangalia game tukitegemea timu yetu ya taifa itatuwakilisha vizuri sana, itashinda, kwa sababu ni moja kati ya maandalizi ya kujiandaa na michuano ya kimataifa zaidi, kwa sababu hii ilikuwa mechi ya kirafiki. Ukiachana mechi hii, tunaenda kukutana na Tunisia mechi ijayo, mechi pia ambayo ya kirafiki. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ya kujinoa, mechi ya kuhitaji kupanga kikosi kizuri, mechi ya kupata kikosi kwa mwalimu, lakini pia ni mechi ya kufanya maandalizi. Hivyo tulikuwa tupate matokeo mazuri ili iweze kutupa ari, nguvu mpya na kila kitu, lakini kwa bahati mbaya upande au bahati haikuwa upande wetu Kendi kijana.
Jana kwa mara ya kwanza nimesikia Watanzania wanasema ukweli. Eti jana eti wameona pila gimbi.
Yes.
Pila ugali.
Ule mpira bwana tuliocheza jana tofauti na mipira ambayo tulikuwa tumezoea kuicheza timu yetu ya taifa. Unakumbuka Uganda alikufa goli 3 hapa nyumbani. Hamasa ilikuwa kubwa sana. Ilikuwa tulihitaji kufuzu, lakini Tanzania ikaja ikacheza vizuri. Ile ilikuwa pira biriani. Mwanangu Privadinho anasema amemkumbuka sana mwalimu Amunike ambaye alisababisha lile pira lichezwe. Etienne Ndayiragije sio mwalimu mbaya, sio mwalimu mbaya kabisa, ni mwalimu mzuri. Lakini mimi nadhani mpira wa jana ulichezwa vile kwa sababu ya kikosi ambacho mwalimu alikuwa ameanza nacho. Kikosi chake alichokipanga kidogo, watu wengi wamekuwa kidogo keka doubt sana kuhusiana na kikosi ambacho mwalimu amekipanga, wachezaji kuzoeana. Lakini pia inaweza ikawa kwa sababu ya maandalizi, kwa sababu ili timu icheze pira biriani inahitaji kuelewana, inahitaji chemistry, inahitaji wakati, inahitaji muda mzuri sana wa kufanya mazoezi wakati mrefu, ili sasa zile pasi ambazo zinasababisha pira biriani ziweze kutokea basi ziweze kupigwa. Kwa hiyo kuna matatizo ya hapa na pale, lakini mimi nahisi maandalizi sana, lakini pia katika uchaguzi wa kikosi haukuwa mzuri sana, haukuwa bora sana, lakini pia hata mabadiliko ambayo mwalimu aliyafanya hayakuwa na tija sana, kwa sababu naweza nikakukumbusha tu jana mwalimu alimtoa Idi Nado akamuingiza Ditram Nchimbi Duma. Alikosa ile hamu ya kumwangalia zaidi Idi Nado kwa sababu alishapoteza nafasi nyingi. Idi Nado jana angetulia, angeweza kufanya kitu kikubwa sana, kwa sababu mchezo ulikuwa kwake kuliko hata Simon Msuva. Kama unakumbuka kipindi cha kwanza Idi Nado alisumbua sana, alifanya mashambulizi ya kushtukiza, alifanya mashambulizi ya speed, lakini pia alifanya ali overlap sana. Alipofika kwenye final third akakosa utulivu, ndio kitu ambacho kikamfanya aweze kupanic. Mwalimu akamtoa kama dakika 60 kama sio 70, akaja akamtoa Idi Nado. Akahisi chaguo lake sahihi litakuwa ni Ditram Nchimbi Duma. Akaona plani yake B itakuwa inafaa zaidi, lakini jana watu walisema bwana ni Abdalla kumuita Dula, kumtoa Idi Nado sasa na Abdalla kumuita Dula, kitu ambacho amekiofa Duma yani Ditram Nchimbi na kitu ambacho amekiofa Idi Nado, bora hata angebaki Idi Nado, kwa sababu tunamwangalia Ditram Nchimbi hakuna kitu alichokifanya. Labda aliingia kipindi ambacho timu ilikuwa inaelemewa. No, hatuwezi kusema hivyo kwa sababu kila mchezaji anahitaji kuonyesha kile kitu ambacho amejiandaa nacho. Ditram Nchimbi amekuwa haaminiwi sana katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini mwalimu aliona utimamu wake wa mwili, aliona fitness yake akaamua ampange, lakini Duma hakuofa kile kitu ambacho mwalimu alikitaka. Hivyo nadhani haikuwa fair sana. Kwa hiyo sababu yake ilikuwa kidogo na matatizo.
Bana, moja kati ya watu Abdulaziz, tusijisaulishe kidogo. Tunapoongea yaliyopo sasa, tujaribu kukumbuka na nyuma. Ditram Nchimbi ni moja kati ya watu ambao wanaisaidia sana timu ya taifa kwa mechi ambazo zimepita. Tunaona kabisa kuelekea African. Tuseme ukweli, kama asingekuwa Ditram Nchimbi kujituma kwake na nini, nadhani tusingefika kule ambako tulifika African. Ditram tumeona alifunga ugenini, alikuja akafunga taifa, alijitahidi kushinda mechi nyingi sana. Ditram kuna kitu mimi nahisi Ditram bado tangu aingie Yanga. Nakumbuka hata kipindi ambacho anaipatia Taifa Stars matokeo, Ditram alikuwa yuko polisi. Alikuwa yuko Polisi Tanzania, alikuwa hayuko Yanga. Mimi nadhani amebweteka sana au anaona pale alipo ni tayari ameshafika. Maana ndoto nyingi za wachezaji wengi wa Kitanzania ni kucheza Simba na Yanga.
Unavyomwona Meddie Kagere au unavyomwona pale Dar es Salaam Young Africans, unavyomwona Carlinhos au unavyomwona Michael Sarpong, wale sasa hivi pressure yao imepungua kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kagere sasa hivi haofii, hana pressure kwamba anajua nikiingia nitafunga, nikiingia nitafunga. Ndio kitu ambacho alikuwa nacho Ditram Nchimbi akiwa Polisi Tanzania. Ditram alikuwa Azam akapelekwa kwa mkopo Polisi Tanzania. Akaenda kwenye timu ndogo, yeye ndo akawa the final say, yeye akawa kama Cristiano Ronaldo, akiongea yeye anawapanga wenzake twendeni mbele, yeye akawa anaibeba timu. Ilikuwa inampa nafasi nzuri sana yeye kufanya kile ambacho anakitaka. Amekuja Dar es Salaam Young Africans, anahitaji kukua zaidi, lakini anahitaji kufunga magoli ili kuadhirishia kwamba Yanga mimi nimesajiliwa kwa sababu gani. Umeona? Sasa anakuwa na pressure ya kufanya mambo makubwa kipindi ambacho kinahitaji yeye apate muda kidogo ili kuzuia timu. Akiwa timu ya taifa anafanya vizuri, hatukatai, lakini trending, tunaangalia trending, anafanya nini akiwa Yanga, anaisaidiaje pia timu ya taifa. Kwa jana Ditram hakuwa vizuri, huwezi kuweka doubt, huwezi kulaumu hilo, hakuwa vizuri kabisa, hatujajua fitness yake, lakini hii inatokana na kikosi chake cha klabu yake anachezea cha Yanga, hapati nafasi ya kutosha, hapati wakati mzuri, hapati ile game time ya kutosha, hivyo kiwango chake kinakuwa chini. Kama ile grafu ya Ditram Nchimbi haiendi juu, kama ilienda juu kipindi yupo Polisi Tanzania, basi tangu aje Yanga ile grafu haijapanda tena juu, ina maana grafu inakuwa inashuka. Kwa hiyo kwa kiwango cha mmoja mmoja jana Ditram hakuwa vizuri, lakini hata Jonas Mkude sidhani alilala katika kitanda gani, alilala na nani, kwa sababu kile sio kiwango ambacho tumezoea kumuona Jonas Mkude. Jonas Mkude ni mchezaji professional sana, lakini ametudisappoint wa Tanzania kwa kuweza kuitafuta kadi ya pili. Mimi naweza nikasema ameitafuta kadi ya pili ya njano kwa sababu wewe kama professional player na ni kiungo tegemezi, unajua unacheza nafasi ya kiungo, unahitaji kulinda timu, kwa sababu timu bila ulinzi au sehemu yote, hata nchi inahitaji kulindwa Kendrick. Kama nchi haina jeshi, basi nchi inaweza ikawa inaenda ovyo ovyo. Yeye alikuwa kama mwanajeshi jana, lakini anapewa kadi ya njano ya kwanza kwa kushika mpira. Watu wakasema mpira ulifuata mkono, haikutakiwa hivyo, sheria imebadilika Kendrick. Lakini kama professional player unatakiwa ukipewa kadi ya njano, mwalimu amekuamini. Unajua kuna wachezaji wakipewa kadi ya njano, mwalimu huwa anawatoa, anajua huyu anaweza akapanic akafanyaje, akatoka mchezoni kwa kupewa kadi nyekundu. Lakini Jonas Mkude jana akapewa kadi ya njano, akaja kuitafuta tena. Hakukuwa na ulazima wa kuitafuta kadi nyekundu kwa kuweza kupigana, kubishana. Team captain wa timu ya Burundi alikuwa na akili sana, alishamuona Jonas Mkude uchezaji wake na akajua connection ya timu ya Tanzania ipo hapa, ipo miguuni mwa Jonas Mkude. Alizuia vizuri, alicheza vizuri kwenye kukaba, alikaba na alipiga mipira mirefu, alisupply vizuri. Team captain akaamua kumtafutia kwa sababu alijua yeye hana kadi ya njano hata moja. Alijua nikifanya hivi, nikimchafua Mkude anaweza akachafukwa, akatoa mapovu, akamaindi, akapaniki, akafanya chochote anachotaka, basi wote tutapewa kadi. Ina maana yeye itakuwa kadi yake ya kwanza ya njano, lakini Jonas Mkude itakuwa kadi yake ya pili ya njano ambayo itapelekea kupelekwa kwa kadi nyekundu. Hivyo kapteni akafanikiwa, na yeye ndo alikuja kuiua Tanzania, alipeleka mvua ya machozi katika goli la David Mapigano, David Kisu, golikipa wa Azam ambaye jana aliweza kucheza. Hivyo Jonas Mkude kidogo kama ametukosea sana hivyo Tanzania.
Lakini tukiachana na Jonas Mkude ambapo madhaifu yake yalijaribu kabisa kuonekana wazi. Pale Waswahili na Watanzania wanasema baada ya lile tukio Jonas ilibidi arudi nyuma aendelee na kukaba, hakutakiwa tena kusukumana sukumana na yule mchezaji nini, kutulizwa, kuonesha mabavu na nini. Jana kiukweli Jonas ametukosea. Sawa, hilo tukubaliane nalo. Lakini sio Jonas peke yake. Watu wanasema hata Mbwana Ali Samatta hakuwa kwenye kiwango bora zaidi. Watu wanasema Simon Msuva, timu ya taifa ilikuwa mikononi mwake. Tunaona amekosa kama open space kama tatu hivi. Kuna moja imegonga mwamba, kuna moja alipiga kipa karaka. Yaani hatuelewi, sio Msuva yule ambaye tumemzoea timu ya taifa. Unalijua jina lingine la Simon Msuva? Anaitwa Kibelenge. Kiberenge means that akitoka ametoka, harudi nyuma. Kwa jana unahisi kwa nini hayo hapo hatukuyaona?
Tunapomzungumzia Mbwana Ali Samatta na Simon Msuva ni watu ambao wameisaidia sana timu ya taifa, wamecheza katika performance nzuri sana kiasi kwamba Watanzania wakiwaona Samatta na Msuva hapo uwanjani basi waga wanategemea vitu vingi. Wale ni binadamu. Wanasema wazungu, expectations makes disappointment. Unavyozidi kutarajia sana basi ndio unavyozidi kuwa disappointed. Mbwana Samatta ni mmoja kati ya wachezaji pendwa sana, mmoja kati ya wachezaji ambao wana kiwango kikubwa sana. Timu ya taifa ya Burundi inaingia uwanjani, mwalimu anamjua Mbwana Samatta, anajua huyu alicheza Aston Villa, ameenda Fenerbahce, anakijua kiwango chake na anajua jinsi alivyoweza kuperform, kafunga magoli mawili ndani ya mechi moja akiwa Fenerbahce. Mwalimu amemjua, akamtembezea mtu kiasi kwamba Samatta akipiga mpira atakiwa apige one touch.
Ina maana ikija tu second touch atakuwa tayari ashakuwa blocked, wanamblock, wanaweza kufanya kitu ambacho wao wanataka. Samatta alikabidhiwa mtu, kuna kipindi alikuwa anaenda kukabwa na zaidi hata watu wawili. Hivyo na sisi wa Tanzania tumekalili kwamba Samatta akipata mpira atafanya chochote. Yule ni mchezaji kama mchezaji mwingine, ana kiwango na ana perform, lakini kwa uwezo ambao ameonyesha jana sio kitu kibaya, kwa sababu ni trend ya wachezaji, kuna kupanda na kuna kushuka. Watu tuna expect vitu vingi sana Samatta, kitu ambacho Mbwana Samatta anaweza akacheza katika timu ya taifa, lakini pia wachezaji wengine, kuna dada jana alisema wapo wachezaji hata wa IF kina wachezaji pia wana Mungu kina Lucas Kikote wanaweza kuitwa timu ya taifa na wakafanya vizuri. Nafasi ya Samatta ni nafasi kubwa sana, tunamheshimu sana, lakini kuna kipindi performance yake inaposhuka ndio maana mwalimu akamtoa Etienne Ndayiragije. Lakini kwa kiwango cha jana Samatta hakuonyesha yale makali yake ambayo tumezoea kumuona, maybe katika kuelewana timu izidi kuelewana, vitu kama hivyo, hakukuwa na connection nzuri tuseme. Simon Msuva Kiberenge, tunapenda kumuita Kiberenge. Kuna nafasi moja alipata akaja akapiga huku kwenye post ya upande wa kulia mwa golikipa. Ilikuwa nafasi ya wazi kabisa ambayo alikosa Simon Msuva. Ni hiyo nafasi moja ambayo alipata Simon Msuva akaja akaikosa. Tunamuita Kiberenge kwamba akitoka ametoka. Mipira tunaweza tukajiuliza tukahoji kwamba mipira gani ambayo Simon aliipokea ilimbidi akimbize. Simon mipira mingi alikuwa akipokea ilikuwa mipira ya long balls, kama sio long balls basi imepigwa pasi ndefu, anatokea atoke nayo kipindi ambacho yeye amekabwa. Kulikuwa kuna connection nzuri. Nadhani mwalimu jana alikuwa anajifunza kupanga kikosi. Unamweka Feitoto, unamweka acheze nyuma kama namba 6, ambapo Saidi Ndemla unamweka acheze mbele ya Jonas Mkude. Sio kitu kibaya sana, lakini ukiangalia pembeni au nje kuna wachezaji kama Abubakar Salum Sure Boy na kuna mchezaji kama Mzamiru Yassin ambao tunaona trending zao zinafanya vizuri kabisa. Ile nafasi ambayo ya Jonas Mkude ingeweza kukaviwa na Mzamiru Yassin au Feitoto angesogea mbele na nyuma kurudi Jonas Mkude akiwa kama kiungo mlinzi kabisa, yani kwa maana holding and defensive midfielder. Mambo angekuwa poa sana, mambo angekuwa shwari sana. Mwalimu akaja akamtoa Saidi Hamisi Ndemla, akajua mpishi wa chakula atakuwa Abubakar Salum Sure Boy, kwa sababu Ndemla aliofa, alijitahidi kufanya kile ambacho alikifanya, lakini aliassist pia, alitoa pasi nzuri sana. Sisi tusiseme assist, naomba nitengue, tuseme assist, alitoa pasi ya mwisho kwa bwana Ali Samatta, lakini Samatta pia hakuweza kufanya vizuri. Mwalimu aliamini kuwa Sure Boy anaweza akaja kuwa suluhisho la matatizo yote ya kutengeneza au kupika chakula, akamuingiza Sure Boy, lakini tulichotegemea tofauti na tulichokiona. Sure Boy hakufanya kile ambacho watu tulitegemea kumuona. Mimi nilikuwa jukwani, nilikuwa nasikia watu wakisema aingie Sure Boy, ndio huyo Sure Boy akaingia. Sasa zile pasi za mwisho hatuweza kuziona. Sure Boy alichokifanya ni bora kile alichokifanya Ndemla. Ndio ile Abdalla kumuita Dula Kendrick.
Jana kwa mara ya kwanza, si tunamjua sana na Faisal Salum Fei Toto. Ni mchezaji mzuri sana. Jana unaona wakati anacheza dimba la katikati alitawala vizuri sana Fei Toto. Ilifika hatua mpaka wale wa Burundi wenyewe wakawa wanakuja kumkaba kwa nidhamu. Wewe unahisi baada ya Fei Toto kutoka nje kufanyiwa sabu, unahisi kuna kitu ambacho kilipungua kwa Taifa Stars?
Sababu Feitoto aliingia Mzamiru Yassin kipindi ambacho tunahitaji kutafuta matokeo baada ya kufungwa. Sasa mwalimu aliona inatosha Faisal kucheza dakika zake ambazo amecheza, ameperform vile alivyojitahidi, akaingia Mzamiru Yassin, mtu ambaye anacheza, mtu ambaye alikubali kuwa punda wa timu ya taifa, alikubali kuwa punda wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tunaona kitu ambacho anakifanya Simba. Hivyo jana Mzamiru hakuwa na matatizo, sababu ya Feitoto ilikuwa haina matatizo. Yaani katika mabadiliko ambayo mwalimu alipatia ni mabadiliko ya Faisal Salum Toto. Alimtoa Feitoto kutokana na pressure tayari ya mechi, anahitaji mtu wa kuipress sana. Faisal Toto alicheza zaidi ya dakika 70 na alicheza kwa nafasi yake, akaja akapungua kidogo, upepo ukawa umekata. Hivyo suluhisho la kurudisha upepo wa Faisal Toto ni kumweka benchi na kumuingiza nani? Mzamiru Yassin. Ile ni sababu ambayo tunaweza tukasema ni technical substitution, ilikuwa nzuri sana, kitu ambacho tuliona mafanikio yake, tuliona mabadiliko yake. Tayari Mzamiru alivyoingia akaanza kupress, akawa anaonekana jinsi gani anacheza. Lakini sababu ambayo mwalimu kidogo unaweza nikaeka doubt kidogo ni sababu ya Mbwana Ali Samatta. Kumbuka tumeshapewa red card kutoka kwa Jonas Gerald Mkude, hayupo tena. Ina maana tunapungua katika nafasi ya ulinzi. Ili tuweze kujitahidi kucheza vizuri kabisa, ina maana lazima tumrudishe mtu. Sababu ya Mzamiru ingekuwa nzuri sana endapo ile sababu ya Mbwana Ali Samatta angeingia Mzamiru, na sio yule mchezaji ambaye aliingia kipindi cha baada ya Mbwana Samatta kutoka. Timu yetu tunailaumu high press vizuri, lakini angalia nafasi ambazo kidogo tumezipata hatukuzitumia vizuri. Ina maana Mzamiru alikuwa ni mchezaji ambaye anaweza kufanya vitu vingi. Mzamiru anafunga, kumbuka Kendrick. Mzamiru anaweza kufunga. Mzamiru sasa hivi ana magoli mawili katika ligi kuu. Anaweza kuassist, anaweza kuassist na anaweza kufanya vitu vingi sana akiwa uwanjani. Sababu Mbwana Samatta Angeingia Mzamiru mapema, huenda tungepata matokeo mazuri kabisa, lakini sababu ambayo ametoka Mbwana Samatta na kuingia, nimemsahau jina lake kidogo kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wanatoka timu kidogo za chini, hivyo jina kidogo limenitoka, lakini ile sababu kidogo kwa kweli siku, kwa sababu Samatta ametoka, jamaa akaja akaingia winga akacheza wapi? Upande wa kulia. Hapo sasa ndo Nado, hapo sasa ndo Ditram Nchimbi Duma akaja akacheza upande wa kushoto, Msuva akaingia ndani, kitu ambacho kilikuwa kinaleta mtafaruku. Hatukuzoea kumuona Ditram Nchimbi Duma akicheza upande wa kushoto, akiwa anakuwa ana switch, Duma tangu lini anakuwa winga? Kwa hiyo jana tulikuwa
Lakini Yanga kuna kipindi Duma hata ukiangalia Yanga Day, Ditram alicheza pembeni and that's why akapiga cross moja ambayo Michael Sarpong akafunga. Sio hivyo. Tuangalie mechi ya Simba na Yanga ambayo walitoka 2-2. Ditram alicheza winga. Alikuwa alimpa wakati mgumu sana wao, kama unaikumbuka ile mechi. Tuangalie ile mechi ya 1-0 Simba na Yanga, Ditram pia alicheza pembeni. Mimi sijui tu kwa jana ilikuwa vipi.
Kuna kipindi mwalimu anampanga mchezaji kama kucheza wing, lakini anakuwa nusu wing. Kuna wing inakufa. Ina maana mchezaji ambaye amezoea kuicheza namba 9, kuna siku unaweza ukamwona Kagere anatokea upande wa kushoto, anakuwa ni kama force number 9. Pia kuna force wing, mtu anaweza aka force wing kutokana na namba 3 yake au namba 2 yake inakujaje. Aina ya mchezaji kama Shabalala na Shomari Kapombe ni watu ambao wanaofa vitu vingi, anaweza akacheza yeye mwenyewe akaja akaofa mpaka nafasi ya wing. Ditram Nchimbi Duma akitokea pembeni hana madhara kama akiwa katikati, ndio maana huwa tunamlaumu sana tukisema Ditram afanye vizuri. Alizoea kucheza Polisi Tanzania, alikuwa anacheza namba 9 kama namba 9, ndio maana tulikuwa tunaona matokeo mazuri. Akitokea wing mimi naona kama anasumbuka sana. Yeah.
Sasa tumalize kabisa kama dakika 2 au 1. Unahisi jana David Kisu kumweka nje Salumu Aishi Manula, lakini pia Metacha Boniface Mnata ilikuwa ni halali kweli?
Ni plani nzuri ya mwalimu, aliangalia trend ya ligi kuu soka Tanzania bara, jamaa na clean sheet kama 4 akiwa amecheza mechi za away pamoja na nyumbani, amefungwa magoli 2 tu kwenye ligi. Aishi Salum Manula ana clean sheet 3, Metacha Mnata ana clean sheet kama 4, kama sio ana clean sheet 4. Basi ndio hivyo, ilikuwa ni plani nzuri kwa sababu aliangalia trend ya magolikipa, yupi ni golikipa bora. Lakini hata David Kisu Mapigano anaongoza kwa nini? Kwa saves, ame saves nyingi sana akiwa hata ugenini kule. Maana yeye alitoka kifua mbele kwa kutofungwa hata goli moja kabla ya mechi ya Kagera Sugar pamoja na Azam kufungwa magoli 2. Kwa hiyo halikuwa chaguo baya sana kwa mwalimu Etienne Ndayiragije, japo anahitaji pia aongeze experience kuchezea timu ya taifa kwa sababu si jambo dogo. Tanzania ikikuamini basi tumekuamini kweli. Ana mtihani mkubwa sana, lakini anazidi kuwapa changamoto kina Aishi Salum Manula kuona kwamba utawala wao unaweza ukapotea wakati wote. Kuna magolikipa wazuri sana. Metacha Mnata ni mtu amekuja kumpa tabu sana, kumpa mtihani mkubwa Aishi Salum Manula, lakini Manula anapata mtihani wa pili hivi sasa. Tunapozungumzia magolikipa bora, basi David Mapigano, David Kisu anaweza akafanya kitu kizuri sana katika msimu huu. So alikuwa chaguo baya sana, wana kitu cha kujifunza kina Metacha pamoja na Aishi Manula.
Bana, mimi tumalize. Mimi naitwa Kendrick.
Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz.
Asante.
DX Cross.